Ipite isipite haina maana, kwa sababu hata nikisema isipite lazima itapita tu.
Kama mambo haendi vizuri, viongozi ndio wabaya, watakiwa watolewe waingizwe wengine.
Ukomo haujulikani, ina maana sisi wenyewe tunajifunga baadaye.
Makubaliano ya uendelezwaji wa bandari kiuchumi na kijamii baina ya serikali ya Tanzania na kampuni ya DP World kutoka nchini Dubai imekuwa ni hoja ambayo imeshika hatamu sana kwenye taifa la Tanzania. Lakini tumepata bahati ya kuwasikia viongozi wa kiserikali, lakini pia tumesikia viongozi wa kisiasa, nazungumzia viongozi kutoka vyama vya upinzani, lakini pia tumesikia maoni kutoka kwa viongozi wa dini. Kitu ambacho kinaleta maswali mengi ni kwamba hatujasikia maoni mengi kutoka kwa wananchi wa kawaida kabisa ambao ndio wengi, ambao ndio majority kwenye nchi ya Tanzania. Sasa mimi leo nipo mtaani na ninataka nikupitishe kwa wananchi na usikie maoni yao na ufahamu wao kwamba wanafahamu nini juu ya hichi kinachoendelea, hiyo hoja inayoendelea. Naam, nimekuja sehemu moja inaitwa ni nadhani Tabata madukani, na hapa tuko na vijana wenzangu ambapo nataka kusikia maoni yao kuhusiana na hili ambalo linaendelea. Najua kwamba majority wananchi wengi wamesikia kuhusiana na jambo hili, na hapa nipo kwa vijana ambao wanajishughulisha, wamejiajiri, wanafanya kazi ya kutengeneza pikipiki. E bana, mambo vipi?
Bana fresh.
Mishe zinaendaje mzee wangu?
Bana dua tu kama unavyoona hapa, napambana, napambania kombe la yote.
Bana safi sana. Sasa bwana, umesikia chochote kuhusiana na serikali ya Tanzania kusaini au kuingia makubaliano ya kimkataba wa kuendeleza bandari na nchi ya Dubai? Nadhani wengi wanajua kwamba serikali ya Tanzania imeingia makubaliano ya kuendeleza bandari na nchi ya Dubai. Ushasikia sikia kuhusu hili jambo?
Hili jambo tumelisikia.
Wewe kama wewe unaona ni kitu ambacho kiko sawa?
Sio jambo baya kwa sababu ni wanatangaza biashara kutoka nchi ya Dubai na Tanzania. Masoko, uchumi unazidi kukua Tanzania.
Uchumi unazidi kukua. Kwa hiyo wewe unaliunga mkono kwa asilimia 100?
Yaani sio asilimia 100, asilimia milioni 1.
Okay. Ngoja niongee na blaza kidogo hapa. Eh bana kaka, mambo vipi? Bwana, na wewe umesikia kuhusiana na hili jambo la kuingia makubaliano kimkataba na baina ya serikali ya Tanzania na Dubai?
Hilo mimi nimelisikia, lakini nimelisikia juu juu.
Sikia juu juu. Pamoja na kusikia juu juu, unaunga mkono hicho kitu kwamba ni sahihi? Wewe unaona kuwakodishia au kuingia makubaliano wao kuendeleza bandari zetu sisi?
Mimi naona sio sahihi.
Sahihi.
Sahihi. Kwa sababu sasa kuiongoza inawezekana. Sasa ya nini tuikodishe? Au ya nini tuiuze?
Okay, lakini sisi ndo tumeshikilia hii bandari kwa muda mrefu, lakini utendaji wake umekuwa ni mbovu. Inasemekana kwamba utendaji ni mbovu, na ndio maana tunatakiwa sasa tuwape watu wengine watuendelezee hii bandari ili kuongeza uchumi. Kwa nini unasema sio sahihi wakati huko nyuma inaonyesha utendaji wetu ni mbovu?
Sasa issue kubwa unapowaleta watu kuna mawili. Iwe mbovu zaidi na watu washaingia mkataba, na maana hata akiharibu kwa sababu washaingia mkataba inabidi waendelee kwa sababu sasa ile mkataba hata kibolonga. Kwa hiyo ina maana mpaka miaka 100 yao iishe ndio watimue. Yaani sijaona faida wala sioni faida.
Okay, na endapo haya mambo yakakamilika na maendeleo yakaonekana kwamba maendeleo yamekuwa ni makubwa, yani kuna kitu ambacho wewe mwenyewe binafsi utakiona kwamba kimeimarika, utakuwa tayari kuliunga mkono hili jambo?
Lakini sijui inaweza ikawezekana.
Naam bwana, ni kutoka Tabata madukani. Kila mtu ana kile ambacho anakiona yeye. Nadhani umemsikia kijana wangu hapa anaitwa nani mzee?
Anaitwa Isa.
Isa, anaitwa Isa. Yeah, anasema kwamba kwa sasa hivi haungani na hilo jambo, lakini endapo atayaona maendeleo baada ya kuanza utekelezaji wa makubaliano hayo, basi atakuwa tayari na yeye pia kuunga juhudi.
Twende sehemu nyingine.
Bana brother, yani kwa ujumla nianze kusema kwamba yani kwa maisha ya binadamu ya kawaida huwa sisi tunategemea ngazi za juu kwenye maamuzi yoyote. Hata kama tukiona baba maoni ya huku chini huwa hayafanyiwi kazi, kwa sababu yani hiyo bandari, issue ya bandari kwanza ilikuwa tangia siku nyingi, waona kuna wafanyakazi wetu pale, issue inafanyika kiserikali zaidi. Lakini ikija issue ya sasa hivi ni kwamba anamiliki mtu fulani, na maana kunakuwa na baadhi ya limit za kuingia pale, kwa sababu umeshampa mwekezaji fulani hawezi kuwekeza, hata baadhi ya wafanyakazi wengine watatoka nje ya nchi. Sio, unanielewa kwamba yani katakuwa kama mtu fulani kama kivuli tu wa Tanzania, lakini issue nzima itakuwa inamilikiwa na nani? Na wao, kwa sababu wameshapewa mkataba. Alafu kwa ujumla, yani hata ukimwambia mtu ambaye aingia akili kwamba mtu ana miaka 100 unasaini mkataba miaka 100, yani wewe mwenyewe ulio saini hutakuwepo hai baada ya hiyo miaka 100. Je, watoto wako unategemea watakuja kukaje? Watakuja na maamuzi gani? Au watakuja kusema nini baadaye baada ya kukuta mzazi wako umesaini mkataba wa miaka 100? Hii kitu ambacho kingia akilini brother.
Kwa hiyo wewe kiujumla hili jambo ni kitu ambacho unaunga mkono au haukiungi mkono?
Yaani naweza nikasema hivi, tutaweza tukachangia watu 100 au 1000 Tanzania, lakini kitu lazima itapita tu. Umeona? Kwa hiyo ipite isipite haina maana, kwa sababu hata nikisema isipite lazima itapita tu.
Lakini wanaolipitisha hili ni viongozi, na ni viongozi ambao tumewachagua sisi, hivyo wanatakiwa wao waongee, sisi wao waongee kwa niaba yetu. Ina maana tutakachoongea sisi tukiwa wengi, sidhani kama kiongozi anaweza akaenda kinyume. Wewe uamini katika hilo?
Kwa cha bunge juzi nilisikia wakiwa wanajibizana pale bungeni, na nilikuwa kuangalia. Kuna baadhi ya hoja ambao mbunge alikuwa na nani, spika bunge alikuwa anazitetea. Akasema sisi, kama nitanukuu vizuri, anasema sisi tunataka turekebishe baadhi ya vipengele, serikali ikisha saini basi vipengele waviangalie, sisi tukaleta madhara kwetu sisi sana. Kwa hiyo sasa hata kama tutasema kingefanya kibadilishwe, lazima mkataba utasainiwa miaka 100. Hey brother.
Huyo ni moja ya wadau na Watanzania, na hayo ndiyo maoni yake. Nataka nimsikilize na mama hapa. Yeye ana maoni gani kuhusiana na hili? Mama ananikimbia bwana. Mama ananikimbia na hataki kutoa maoni. Sasa tuendelee kutembea. Umemsikiliza kaka hapo maoni yake, anaonyesha kwamba kidogo kwake sio sawa, lakini anasema kwamba hata hakubali au asikubali ni jambo ambalo litapita. Naendelea kupita mtaani, endelea kunifuatilia. Mzee, heshima yako.
Salama mzee, vipi hali?
Salama, shikamoo.
Marahaba, habari za kazi?
Salama salama. Mzee wangu bwana, hivi umesikia sikia kuhusiana na hili jambo la makubaliano baina ya Tanzania na Dubai kwenye masuala ya bandari?
Nimesikia watu wakiongelea, lakini mwenyewe kuishuhudia kwenye redio kwa kutangaza sijasikia bado.
Okay, hujasikia, si ndio? Wewe kwa ulivyosikia sikia, ni jambo ambalo ulivyosikia sikia tu unaliunga mkono au unaona ni jambo ambalo haliko sawa?
Aliko sawa ile swala.
Haliko sawa.
Aliko sawa.
Haliko sawa. Unafikiri ni kwa nini haliko sawa?
Aliko sawa kwa sababu ile ndio kitega uchumi chetu sisi.
Lakini kwa mujibu wa viongozi wetu wanasema kwamba tunaingia makubaliano ambayo yatakwenda kuinua uchumi wa Tanzania. Kwa nini unasema haliko sawa wakati viongozi wetu
Uchumi sisi tunao, uchumi sisi tunao, na bandari ndio inaingiza hela katika uchumi wetu sisi hapa.
Lakini inasemekana kwamba utekelezaji wake hauko vizuri, ndio maana wameamua kwenda kuingia makubaliano na kampuni kutoka nje ili mambo yaende vizuri na maisha yanyooke zaidi na zaidi.
Sawa, kama mambo yaende vizuri, viongozi ndio wabaya, watakiwa watolewe waingizwe wengine.
Okay, kwa hiyo jambo la muhimu sio kuleta watu waimanage bandari, bali tunatakiwa tubadilishe uongozi.
Wabadilishe mfumo wa viongozi, waingize wengine ambao ni wachapakazi.
Na huyo ni mzee wangu kama ulivyomsikia kwamba yeye bwana anadai kwamba ni viongozi ndio wanatakiwa wabadilike na watendaji wengine wabadilike, badala ya sisi kuleta watu wengine wa manage, inatakiwa viongozi wawajibike. Niko na Kakaangu mwingine hapa nataka nisikie maoni yake pia. Kaka, mambo vipi?
Kwema, hali vipi?
Safi bwana. Ehe, ndugu yangu wewe umesikia sikia kuhusu hili swala la makubaliano baina ya Tanzania na Dubai kuhusu bandari?
Mi nimesikia.
Wewe kwa upande wako unaonaje? Unaliunga mkono au unaona bwana hii ni kuzingua tu?
Yaani mi sasa hii siwezi kusema kama naliunga mkono au nalikataa kwa sababu sijajua mkataba wenyewe wa miaka mingapi na sijajua tutapata nini wala nini. Kwa hivyo sina maoni kwamba naliunga mkono ala nalikataa kwa sababu sijajua tutapata faida gani au tutapata hasara gani, wala sijajua mkataba wao ni wa miaka mingapi pale.
Okay. Kuna baadhi ya hoja zimeibuka kipindi hiki. Watu wanasema kwamba watu ambao wamehusika kwenye makubaliano haya, namaanisha viongozi wakuu ambao wamehusika, watu wanasema kwamba wanatokea upande wa Zanzibar sana, kwa hiyo wanaona kama wanakwenda kuipoteza Tanzania bara, yani hawajali kuhusu Tanzania bara, ndio maana wameingia makubaliano ya aina hii ambayo mpaka sasa hivi watu wengi hawaelewi. Wewe unahisi hili jambo pengine lina uzito wowote kwamba viongozi labda walioingia ni watu ambao kwa sababu wao ni Wazanzibari na wanaongoza Tanzania bara, basi wanafanya vile watakavyo?
Sidhani kwa sababu nchi yetu yote moja. Sasa faida yetu ni faida ya watu wote na hasara itakuwa ya kwetu pamoja wote, unaona, kwa sababu hii nchi ni moja, si Zanzibari wala si Tanzania bara. Umeona, kama itatokea hasara itakuwa ni hasara kwa nchi zote, kwa upande zote mbili. Kama itatokea faida basi ni kwa upande zote mbili.
Baba, habari za jioni.
Nashukuru Mwenyezi Mungu salama kabisa.
Baba, ushasikia sikia kuhusu hizi habari za bandari nini?
Bandari. Sasa bungeni kule.
Ndio. Wewe kwa upande wako unaliunga mkono jambo hili au
Siungi mkono, haiwezi kusema mali yetu.
Haiwezi kuuzwa.
Mchele huko.
Lakini haiuzwi. Viongozi wetu wanasema kwamba wanaingia makubaliano ya uendelezaji wa bandari.
Hiyo danganya toto. Hiyo danganya toto, Mungu pe mtoto nini hivyo.
Kwa nini unasema danganya toto na viongozi washakwambia?
Viongozi ndio hivyo tu. Wewe kusema maharage baadaye usema nyama.
Lakini hao ni viongozi ambao sisi tumewachagua kwa kura zetu. Unadhani wanaweza wakatudanganya kiasi hicho?
Mimi nakubaliana tudanganya. Wanakubaliana tu mambo kule pale tutafanya vizuri lakini mwishoni wanatugeuka.
Kwa nini unasema kwamba hili jambo sio zuri, na wakati viongozi wetu wanasema kwamba, na kuna mambo washatuahidi pia, wanasema kwamba jambo hili litakapokamilika, litakapoanza, kitu kikubwa sana ambacho kitaongezeka ni pamoja na mapato ya nchi kwa ujumla, kwa sababu tunajua bandari ni kati ya vitu ambavyo vinachangia kwa asilimia kubwa sana kwenye pato la taifa, lakini pia ajira za wale ambao wapo bandarini zitalindwa, lakini pia zitaongezwa ajira nyingine.
Ndio.
Ni kipi ambacho kinakufanya wewe
Hapa hakuna ajira. Wale wakodishwa tu Watanzania watafukuzwa, watafuta wengine vibarua mipembeni wakamwage zege, watu wanakunywa wamanga pia.
Lakini serikali yetu ishatuahidi na viongozi wetu washatuahidi.
Kwanza najua Yesu atarudi lakini hajarudi.
Naam, nadhani unaweza ukamsikia mzee wangu, yeye kwa upande wake anasema kwamba hili jambo bwana haliamini. Nimsikize na kaka hapa. Kaka, hili jambo ushalisikia sikia?
Yeah, nimelishalisikia.
Kwa upande wako unaliunga mkono au unalikataa?
Kwa mimi kwa upande wangu na siliungi mkono,
Kwa nini uliungi mkono?
kwa sababu unajua jambo la kiuwekezaji linakuwa lina muda, si ndio? Lakini ukija kwa upande wa sisi ambao tumelikubali ni kwamba limekuwa halina kikomo kwa muda. Hiyo pia inakuwa ni mbaya, kwa sababu katika mikataba yote inakuwa na muda mwafaka na tunajua kabisa faida zake ni hizi na hizi na hizi, na muda wake ukifika, ina maana kama kuna mwekezaji mwingine anaweza akapewa akaendeleza. Sasa tunapokuwa tunauweka ukomo haujulikani, ina maana sisi wenyewe tunajifunga baadaye, au vizazi vya baadaye vinavyokuja. Hatuwezi jua tutajifunga kitu gani, lakini naamini itakuwa mikataba kama ile ya tunaita nini ile ya utumwani ni ile.